Tena ni mimi Steven na bustani la nyanya. Kwa hiyo kwa leo kuna hatua ambayo tumefikia ya nyanya ambayo nilikuwa napiga dawa kwenye hizi nyanya hapa hizi. Kwa hiyo nimezipiga dawa. Sasa baada ya kupiga dawa naweka mbolea ya DAP. Kwa hiyo kabla sijaonyesha jinsi gani ya kuweka mbolea na kurudishia udongo, nitaka niwaonyeshe ni dawa gani, ni aina ya dawa gani nilizopiga kwenye hii bustani. Kwa hiyo kwa mfano kuna dawa hii hapa. Hii dawa ni nzuri sana, inaitwa Dickmatin. Ni dawa ambayo ni nzuri sana kwa ajili ya wadudu wale wanaoshambulia nyanya. Kwa hiyo nimepiga hii dawa hapa, nikaja nikapiga tena hii dawa, nadhani kwenye ukurasa, kwenye series part 2 ile niliyoonyesha kule shambani Metronel, nilipiga kule shambani kwenye shamba mama kule, tukiachana na hii bustani. Hii ni nzuri sana kwa ajili ya kuua wale wadudu wanaoshambulia kwa njia ya ardhi, kupitia ardhi. Kwa hiyo ni njia nzuri sana kutumia hii dawa na kuepukana na hao wadudu. Kukiwa nyingine niliyotumia, nimetumia dawa hii hapa. Yenyewe ni dawa kali sana, Snowcron. Kwa wale ambao wanalima nyanya wanakuwa wanaifahamu sana, ni nzuri sana kwa wadudu, ina harufu kali sana. Ndio dawa ambayo nimeipiga leo, nilichanganya hii. Lakini kuna nyingine ambaye hii ni booster, lakini haiko kwenye kopo lake, ili nimeiweka kwenye kopo la maji. Kwa sababu gani? Nimeimimina kutoka kwenye lita 20 ya booster, kopo la booster, kwa sababu siwezi nikaja nayo yote shambani. Lakini ni booster, ni mbolea ya majani, ni mbolea pia na ya maua, inasaidia sana. Kwa hizi ndio dawa ambazo nilikuwa nimeweka kwenye dumu langu hii la lita 16, nikazichanganya kwa pamoja ili nipige sasa. Kwa hiyo hapa nimepiga kuzuia wadudu na kuweka mbolea ambayo ni mbolea ya majani. Sasa niko hapa naweka mbolea ya sasa DAP. Uwekaji wa mbolea ya DAP unatakiwa uhakikishe kwamba mbolea isiwe nyingi sana, iwe kama kizibo fulani, kama kizibo cha koka au kizibo cha kinywaji chochote ambacho angalau vinatembea kwenye lita 1 hadi mils 500, ambao kiwango cha kuweka mbolea.